Amen. Kwa hiyo kama Mungu ni neno, jua ya mambo ni ya rohoni, wewe sio ya mwilini. Kaa vizuri, huu mwili wako tishi. Yohana 6 anasema hayo maneno niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Mwili wenu hauwezi kitu, roho ndio nayo inayotia uzima mwili. Kwa hiyo mwili wako hauwezi kitu, utiishe leo, utiishe leo ukafanikiwe. Amen. Roho ya Mungu ni uzima. Pumzi yako unapopumua ni roho, ikiondoka hiyo ni mauti. Kwa hiyo pumzi yako ikiwepo unaishi. Kila siku nilikuwa nasemaje, mtu anapo msanifu Mungu, anasanifu huduma, unamsanifu Roho Mtakatifu, huwezi kusamehewa. Kwa sababu gani? Kwa nini usamehe? Kwa nini usamehe? Kwa sababu unapigana na pumzi yako. Fanya. Hebu izibe. Sasa ukiitukana, ukipigana nayo, si unakufa. Ndio maana usamehe. Mungu ni pumzi. Neno la Mungu ni pumzi. Neno la Mungu ni hai tena lina nguvu. Waebrania 4:12. Li hai tena lina nguvu, ni upanga ukatao kuwili. Kugawanya mafuta na minayo mwili wako na mifupa yako. Ndio maana neno la Mungu likija linakupenya, unapata solution, unafanikiwa. Jamani, sikia vizuri na kusisitiza. Kwa Mungu anapotuma neno lake, tambua Mungu ni roho na neno lake ni roho. Yohana 4 mstari wa 24 kwanza mstari wa 23 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa sababu Mungu wetu ndio kweli, shetani ni mwongo. Huo mwili wako usidanganywe. Na Ufunuo 21 mstari wa 5 tu. Neno lake ni amini na kweli. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapolituma neno, tambua kuna ukweli, na huo ukweli utakuweka kuwa huru kweli kweli. Maana yake kuna mambo yamefichwa huyajui. Kwa hiyo neno linapotumwa kutoka juu linafunuliwa, ni siri ya kiroho inafunuliwa. Amen. Kwa hiyo hutaangamia kukosa maarifa. Ulikuwa unaangamia, giza limefunga, huna maarifa. Amen. Hosea 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Isaya 5 mstari wa 13, watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Haleluya. Lakini ukijua kweli, neno la Mungu ni kweli, naamini. Si umeona eh? Kwa hiyo utaijua kweli. Yohana 8:32. Utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka kuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo leo kuna kujua ukweli uliofichwa gizani, utaiona nuru. Neno la Mungu ni nuru, ni taa ya miguu yako. Zaburi 119 mstari wa 105. Neno la Mungu ni taa ya miguu yako, linakuongoza, linakufungua. Amen. Linavunja vunja mapingo ya chuma na kukatakata milango ya shaba. Unapewa hazina za gizani za mahali pasiri, zilizofichwa mahali pasiri. Haleluya. Kwa hiyo tujaje hapa bure, naomba usikilize neno la leo. Amen. Amen. Kwa neno la leo unapolisikiliza, imani yako ije. Kwa sababu imani inakuja kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Amen. Amen. Bila kusikia neno la Kristo imani haipo, na kama imani haipo hutaona majibu. Amen. Kwa sababu imani ni matarajio. Amen. Ya mambo yajayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kimwili, yako rohoni. Kwa imani ni ufunguo wa mambo ya kimbingu, upewe siri za kimbingu uweze kufanikiwa. Amen. Pasipo imani haimpendezi Mungu kufanya kitu. Hiyo Waebrania 11 mstari wa kwanza na mstari wa 6. Imani matarajio ya mambo yajayo, bayana mambo yasiyoonekana. Pasipo imani haiwezekaniki kitu. Kwa hiyo neno hilo unapolisikia, jua ni Mungu ameongea, ni yeye. Huwezi kumwendea Mungu kama hapo umekuja kumwendea Mungu, ni neno. Sawa. Unapomwendea Mungu umwamini yupo, naye anawapa swawapo Wale wanaokutafuta. Mungu hawezi kukufanyia chochote. Nasoma Biblia 11 mstari wa 6. Haiwezekani. Amen. Na usipoamini unahukumiwa.